Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo walihubiri injili na mimi kwa namna hiyo, siwezi kusimama, siwezi kusimama. So wamechukua kiti, wamenikalisha kwenye kiti, mguu mmoja wameonyesha kwenye benchi, mguu mmoja umefungwa na mhogo ule ambao hauwezi kabisa. Mmoja ameshikilia Biblia, mmoja ameshikilia mic. La, hicho kipindi nilikuwa bado sijakuwa kwenye channel pendwa kabisa Promover TV. Nafikiri tungeandika historia. Na watu waliokoka wengi, wachawi wengi walijisalimisha, tukachoma uchawi wao na Yesu tukampandisha juu ya kwamba lile eneo Yesu anatawala, Yesu anatawala. Tulipotoka mahali hapo, nimemaliza mkutano, naumwa mguu, wacha mchezo. Tukarudi kwa yule daktari, kaambia daktari, tumekuja, wewe tusamee tu bwana, sisi tunaenda kuhubiri injili, wewe tutibu tu mguu pone, nataka niende Mwangoko. Yote hiyo ni safari ambayo yani kwangu mimi ukiniambia nitoke kule kwenye ile kambi mahali niliko nije paka hapa kwa mguu, yani kwa kweli hujajua tu, lakini ninatembea kwenye hali ya maumivu makali sana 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 ya mguu, na hasa ukija kuzingatia lazima nisimame zaidi ya lisali moja. Ni changamoto, lakini sitaacha kuhubiri injili, sitaacha kusimama kwa zamu yangu, sitaacha. Pale yako wewe ukiumwa homa tunasema siende kanisani. Mimi hakunaga hizo biashara. Hapana, hapana. Lazima tumthibitishe Mungu katikati ya magumu tunayopitia. Lazima tumtukuze Mungu ya kwamba yeye ndiye muumbaji wa viungo vyetu. Haleluya. Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mguu wangu wa kushoto una kesi ya moto, lakini sio hiyo tu, kwenye huu mguu ndio uliopinda kwenye ajali ya haisi. Kwa hiyo walienda kuunyosha. Baada ya kunyosha nikafungua muhogo, nikakaa ndani ya miezi nane, miezi nane kwenye huu mguu ninaovuta, na ambao ndio huu mguu uliomwagiwa mafuta ya kola ya moto lita 1.5. Lakini nina kesi ya kiuno. Nilikuwa ninaenda kumhudumia mtoto mmoja ambaye alikuwa ameshamaliza wenzake sana kule shuleni. Sekondari moja inaitwa hivyo, acha nihifadhi kidogo jina. Na tayari mkuu wa shule alipokuwa amenipigia simu najiandaa kwenda, njiani nikawa namuona yule mtoto. Tulikuwa tumeshaanza kumhudumia tayari. Kwa hiyo njiani nikaanza kumuona yule mtoto. Nimepakiwa kwenye pikipiki ili niende benki. Baada ya kutoka benki nichukue gari, maana ni maeneo ya mbali kidogo na pale Arusha mjini. Sijafika kama hapa na pale kwenye kambi ninapolala. Nilikuwa bado sijafika na pikipiki. Tukamwona binti yule yuko mbele yetu. Baada ya kumuona nikamwambia dereva, hebu simama. Sasa na yeye alimuona. Kwa alitumia sijui ni nguvu ya aina gani sijui. Kwa akakuta kwamba amefunga breki ya nyuma, ya tairi ya nyuma. Tairi ya mbele ikaruka. Ilivyoruka ikanibamiza chini, ikanivunja vunja kiuno kabisa. Hapa nilipo ninaishi na mkanda. Mkanda. Najaribu kukuambia hili tu ili usikwazike unapoona nimechelewa. Si vyema sana, lakini nina imani kwamba kama Mungu anaachilia niliyaongea haya, kuna mtu alikuwa amekata tamaa ya huduma, kuna mtu alikuwa ameshindwa kabisa, vita imemwelemea, Wayahudi wamemjadili jadili kwa ajili ya kumuua pamoja na huduma yake, akaamua kukata tamaa. Si ajabu mwanzo wa mahubiri haya ukuamshe kwa jina la Yesu. Niko na mkanda kwenye kiuno ambao niliishi nao pale hospitali KCMC ndani ya miezi 6 nikiwa pale.
Nimefungiwa, ninahubiri injili ya hospitali tu, siwezi kwenda mahali kokote. So ule mkanda nilitoka nao, nimeendelea kukaa na ule mkanda ili unione nimesimama kwa muda, nikafanya huduma zote kwa muda, ujue nimesapotiwa na mkanda, na mkanda wa kiuno. Lakini sio hilo tu, kwenye uti wa mgongo nilikuwa kwenye uinjilisti nikihubiri habari njema za Yesu. Kumbe nikaenda mahali kulikuwa kuna makafara, wale makafara wakatoka, uponyaji ukatembea, wale watu wakapanga kuniua, wakanivamia. Siku moja niko nachukua maji bombani, wakafika pale wakaniambia, ulitoa mizukule yetu, leo ngoja tukuonyeshe mambo. Wakanisukuma nikaanguka chini, nikaangukia tumbo. Baada ya kuangukia tumbo, wakawa wamekanyaga kanyaga mgongo wangu. Walivyokanyaga mgongo, mbavu zikalegea legea mbavu nne, lakini moja ndo kama ikawa ina hali mbaya mbaya kidogo. So kwenye uti wa mgongo waliupasua kwa ukubwa wa namna hii. Nilichukuliwa pale nikapelekwa hospitali ya General pale Dodoma, ikiwa hakuna matumaini tena. Mungu ambariki sana kaka yangu. Alikuja pale akasema kwa haraka sana, waachieni wale watu waliomkanyaga Glory na kutaka kumuua, waachieni tu, maana yeye mwenyewe amekataa, amesema wasifungwe, hivyo waachieni. Wakawa wamewaachia, wakawa wako uhuru. Lakini mimi uti wangu wa mgongo ukawa una ukubwa huu ambao tayari uko wazi. So nilikaa pale General kwa muda mrefu, nilipewa gari kwa ajili ya mazoezi. Kuna magari ya mazoezi kwa sababu ya mbavu na nini hivyo. Wakaanza kuunga ile mbavu iliyokuwa imeharibika kabisa, haiwezi kabisa. Tukakaa pale hospitali kwa muda kidogo. Mungu wa mbinguni akaokoa maisha yangu, akanisaidia tena, akanisimamisha tena. Hata sasa yeye ni Ebeneza, hata sasa yeye anaweza yote, hata sasa yeye ni mfariji wangu, hata sasa yeye ni tumaini la maisha yangu. Hatawahi kuniacha kwa sababu nimebeba kusudi, hatawahi kuniacha kwa sababu liko kusudi ndani yangu. Hivyo mauti lazima ikimbie, uzima uje juu. So angalia, huu mguu mmoja una kesi ya kupinda na pia umemwagiwa mafuta, lakini kwenye kiuno kuna mkanda, lakini kwenye uti wa mgongo kuna jeraha kubwa, lakini kwenye tumbo kuna operation kubwa. Kwa nini yote haya nazungumza? No, itakuwa kuna mtu yupo ambaye alikuwa amekata tamaa kwa sababu ya vita. Amka, Yesu anakuamsha leo. Amka, hakuna kukata tamaa. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Usiogope wala usifadhaike. Mungu yuko upande wako. Mungu yuko upande wako. Haijalishi watakuja maadui wakuzunguke kama nini, lakini ikiwa kama umebeba agano, wewe hautababaika na chochote. Operation iko, kiuno changamoto, uti wa mgongo changamoto, miguu ndo usiseme kabisa. Lakini nini kinashindikana? Nimefika Mwangoko katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Amen. Amen. Amen.
katika damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Haleluya, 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 wana wa mfalme Yesu.
Amen. Amen.
Bila shaka mpaka sasa hautakwazika katika hilo, isipokuwa utakuwa unanivumilia tu. Kwangu kutoka hapa kuja hapa ni safari ndefu, yani huwa ninaiwaza, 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 lakini tunamtegemea Mungu siku zote za maisha yetu. Tunamtegemea El Shaddai, yeye atatushindia na zaidi ya kutushindia. Kuna siku moja huu mwili wa kuharibika, kuna siku moja utatolewa kabisa. Nafsi yangu itavishwa mwili usioharibika. Hilo ninalolitegemea kuliona. Huu mwili usinipe pressure. Hapana, Nitapewa mwili usioharibika, mwili ambao hauna magonjwa, hauna mateso, hauna aibu, hauna fedheha. Ni mwili wa ushindi, ni mwili wa ushindi. Haleluya.
Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kongamano kubwa, kongamano kubwa ambalo tunaalika watu wa dini zote. Tutasambaza barua mpaka kwa wenye viti wa vijiji, mpaka kwa wenye viti wa vitongoji, mpaka kwa mabalozi. Hiyo ni kongamano kubwa, ni harambee ya machozi, ni harambee ya machozi. Kwa nini tunalia? Kwa nini Mungu ametupatia neema ya kuandaa kongamano kubwa na Mungu akalileta mahali hapa? Anawapenda sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa umoja wenu, kwa umoja wenu wa makanisa, kwa umoja wenu tunakaribisha kwenye hilo kongamano mpaka waganga wa kienyeji waje tu, waje wakutane na simba wa kabila la Yuda, waje wakutane na Yesu Mnazareti, awabebee hiyo mizigo aliyo nayo, wafunguliwe wawe huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Haya yote ni maandalizi ya kongamano kubwa, kongamano ambalo tutalianza tarehe 3 na tarehe 4 na tarehe 5.
Amen. Amen.
Tarehe 5 ndio tutahitimisha, lakini tutaendelea mahali hapa kupokea wageni wa kutoka mikoani na ndani ya nchi, nje ya nchi. Pale Mungu atakuwa ameamua iwe hivi, tutawapokea. Na wengi wao wanaanza kuja tarehe 1. Kwa nini wanawahi tarehe 1? Wako kwenye maombi. Kuanzia tarehe 14 ya mwezi wa 9 tutaanza maombi ya siku 21. Tutatoa mwongozo kwa channel yetu pendwa ya Kikristo Promover TV, huduma ya mtoto na Promover TV. Hawa watu hawaachani, wako pamoja, wanaenda mpaka kule mbali kabisa, kule wanakwenda kumtafuta mtoto aliyekatiwa tamaa kabisa, wanamleta. Yesu anakuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. So tutakuwa na mfungo, na huu mfungo ni waombe wanawake wote, wanaume wote, vijana wote, watu wote wa hii Mwangoko, ni waombe tufunge, ni waombe tufunge, ni waombe tuomboleze, ni waombe tuvae nguo za majunia kwenye ulimwengu wa roho, maana sasa Bwana anakwenda kuiona huu mji wa Singida kwa namna tofauti. Bwana anakwenda kuona hii Mwangoko kwa namna tofauti. Hivyo ni lazima tu niwaombe sana maombi ya siku 21 ya kuomboleza, ya kuomboleza. Katika channel yetu pendwa Promover TV utakuta nimekuletea pale mistari ya Biblia na utakuta nimekwambia nini cha kufanya kwenye hayo maombi, na kila mmoja atakuwa anaombea mtoto wake wa kiume. Baba yako ni mtoto wa kiume, mjomba wako ni mtoto wa kiume, babu yako aliyezaa mama yako ni mtoto wa kiume, mtoto wako ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo kwenye hili kongamano halibagui. Twendeni tukavae nguo za magunia, twendeni tukalia na kuomboleza. Mimi nimekataa kufa. Kwa nini nikufe? Kwa nini nikufe? Na nimebeba kusudi. Kwa nimegoma kwa sababu Biblia inasema kwamba kuwa wapi mauti? Kuwa wapi kutisha kwako mauti? Kumbe mauti ni mtu, kumbe mauti ana masikio, kumbe mauti ana pua, kumbe mauti ana macho, kumbe mauti ana ngozi, kumbe mauti ni mtu, kumbe mauti ni mtu. Lazima nimsemeshe kwamba hamnaga kifo hapa, wala hautavunja miguu yangu, wala hautavunja kitu kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hivyo nimebaki kuwa mlinzi kuta za Yerusalemu. Hivyo wewe mauti chomoka uende tu, hapa upati kitu. Tumegoma kufa. Na kufa unaenda wapi? Sijamaliza kazi. Imagine kama ningekufa na zile ajali leo, nani angeleta kongamano?
La watoto kuombea viuno. Nani? Anyway, Mungu ni Mungu, angechomoa mtu, lakini kwa wakati mwingine, si ndio hivyo? Mungu anaangalia wewe unamjua kwa upana gani. Ule upana wako unaomjua, ndipo anapoingia hapo na kujitwalia utukufu mwenyewe. Haleluya. Nikamwambia mauti, sogea. Sogea, wewe nenda tu, hauna chako. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutoa maelekezo kwa habari ya hilo kongamano. Halina dini, watu wote mnakaribishwa kwenye hayo maombi, kwenye hayo maombolezo. Tunamuomba Mungu, Mungu awapatie machozi ya kulia. Tunamuomba Mungu aliyezifanya mbingu na nchi atutendee na zaidi ya kututendea. Kwa nini tunalia? Mtoto wetu wa kiume amepotea, mtoto wetu wa kiume ameaibika. Unajua uchungu wa kumzaa mtoto wa kiume, wanawake tupo tulioenda leba, tupo kweli, tulioenda leba tukaona biskuti na soda, tukaona utamu. Nimeonja utamu we, utamu we, tukaona ule utamu. Utamu wa mtoto wa kiume tofauti na utamu wa mtoto wa kike. Kule leba nazungumzia, sawa ya ulaji wa kukomba mboga. Haleluya! Wanawake, haleluya! Hiyo timu mnaenda huko, haleluya! Amen. Tukaonja. Kwa hiyo kuna uzao wa mtoto wa kike na kuna uzao wa mtoto wa kiume. Uzao wa mtoto wa kike, kwa kweli unaweza ukabeba mimba mpaka miezi 5 hujajua kama una mimba wala na hakuna dalili zozote. Naanza kuona wamama wanatabasamu kwa sababu wanaikumbuka siku tukufu. Unashangaa tu na mimba. Hey, watu ndio wanaanza kusema mbona mama fulani amenenepa hivi? Mbona mama fulani ameng'aa? Mbona mama fulani ni mzuri hivi? Mbona anajikrimu bwana? Hamna. Kuna ka mtu kapo huko ndani ya tumbo kanafanya mtu apendeze pendeze. Hako ni kamdada. Hako ni kamdada. Mimba miezi 5. Mama umependeza, umewaka. Mimba miezi 5 hata hujui kama una mimba. Wewe mtoto wa kiume, mimba wiki 2 tu, machunyuzi kuku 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 kuku, sura inaharibika. Asante mzee wangu wa kanisa, mchungaji pale amesema poleni. Nategemea siku hiyo ya maombi ya kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Kwa kweli nategemea watoto wa kiume wataandaa vitenge ambavyo ni zawadi kwa mama yao kabisa. Sura inaharibika, mandunundu huku usoni hapa lindu, kama majipu yale madogo madogo ndo yanaota kwenye nini? Kwenye uso. Mpaka mume wako anakuambia, bwana mama fulani sikupendi tena. Sasa unipendije tena baby? Nini tena? Bwana mke wangu umeharibika usoni bwana. Uso wako umekuwa kama vile umemwagiwa uji wa mchele wa msibani. Umeharibika sana. Baby bana, wewe nichukulie tu. Mwezi mmoja jirani anapika, anakaanga dagaa zile za kijijini, mnakaangaga zinanukia. Mimi sizipendi. Sizipendi kabisa, maana zinanukiaga sana, mavitunguu yananukia. Unaweka vimafuta kidogo tu, afu utasikia sasa chwa chwa, na wewe umekuwa fundi wa kupika. Unachafua wenzako wana mimba changa Mtoto wa kiume unachafua, wanaanza kutapika. Tapika kweli kweli. Mume wako anakuambia, mke wangu mbona unatapika? Malaria. Wewe unamwambia malaria ndio baba, malaria. Mume mtu, haya mke wangu twende hospitali tukacheki malaria, twende. Hajafika kwa daktari kumuona, yule wa maabara, wow, anarudisha chenji. Wow, wow. Unatapika nini mke wangu? Malaria. Huyo ni mtoto wa kiume. Daktari anathibitisha, anasema hapana, mke wako ni mjamzito. Ngoma inaanza sasa. Mara hakuna kula pilau. Ukisikia mahali pilau inapikwa inanuka mnuko hujawahi kuuona. Miezi 4 mtoto wa kiume ameanza kujigeuza tumboni. Mbwembwe zimeanza kukuru kukuru ku ku ku. Yaani kwa kweli sijui kama watoto wa kiume mlishawahi kulionaga hili na kuona tu kwamba mama zenu mnapaswa muwape heshima kubwa. Ha! Marahaba. Mungu atusaidie sana. Huyu mtoto wa kiume ambaye leo ametuleta Singida, ambaye leo huyu mtoto wa kiume ni teja, tunakwenda kumtafuta kula alikopotea, kula alikowekwa. We, wacha mchezo. Sasa hiyo mimba miezi 5. Wakati nimeanza haya masomo, kati ya wanahuduma wenzetu, nilimuomba ruhusa mtu mmoja, kwa sababu nilipoanza tu hii huduma akajitokeza, yeye yuko Promover TV. Akaanza kumuuliza mamake maswali mengi, mama umenizaaje, vimepanda vime. Mamake akamwambia mtoto, mambo unatoa wapi? Sasa ngoja nikupe mwalimu wangu huyu hapa. Alikuwa anafundisha leo vitu ambavyo mimi nimeshindwa kuvielewa. Sasa yule mama nikamwambia hebu nisimulie. Akaanza kunisimulia vile alivyomzaa yule mtoto. We! Oh, kazi. Kazi. Huu ushuhuda niliutoa kwa urefu sana. Kwa urefu sana tukiwa kule Isela Magazi Shinyanga. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu niliuzungumza kwa upana kwa sababu aliniruhusu kuuzungumza. Yaani huyu mtoto wa kiume, wacha mchezo. Sikia toa mambo kwa jirani. Hebu wewe mtoto wa kiume leo nenda kapata historia, ulizaliwaje? Mimba kwa mama yako ilitungwa ikawaje? Hebu kaa na mama yako mwambie mama, hebu njoo bwana tukae kiti kimoja. Hebu nisimulie. Mimba ya miezi 5 mtoto anataka kuchomokea kwenye ubavu. Sasa ngoja, mimba ya miezi 9, saa hiyo anataka kujifungua. Yaani lakini kweli Mungu ametupa fumbo. Mungu upewe sifa peke yako. Yaani kwa akili ya kibinadamu, yaani wewe ona tu mwanamke amepakata mtoto wa kiume, muangalie tu hivyo, alafu wewe mbaba ulivyokuwa huna huruma unaenda kumpiga mke wako. Wewe mpige tu. Wewe mpige. Kweli Mungu anakuona. Kweli kabisa Mungu anakuona yani. Wewe mama yako unashindwa kumpelekea kitenge, Mungu anakuona na kuambia chini ya jua hili utakuja kulipwa tu. Kwa nini usiende kulipwa? Si ajabu hata baba yako akutoaga hata matunzo. Mama watu alikuwa analima vibarua, anahangaika na kulea wewe tumboni. Baba yako amepiga chenga, yuko misele huko barabarani na wanawake wengine. Tunza mama yako katika jina la Yesu. Mama yako ana maumivu makali, muangalie kwa ukaribu. Oh, mimi loli mama lichawi silitaki. Hulitaki, umetoka wapi? Baba yako akuona bebi mwingine, alafu mniache. Haleluya. Baba yako alimuona huyu mwanamke ni mzuri sana, anafaa kuitwa mama wa watoto wangu, mama wa watoto wangu. Safari inaanza, uchungu unapoanza kuma, mtoto wa kiume anapanda huku juu, yana anataka kubomoka, ndo anataka kutokea huku, huyu mtoto wa kiume. Saa zingine madaktari wanaitana, wanasema tufunge kitenge ili kumshusha mtoto apate njia. Angalia hayo mateso mpaka mtoto aje azaliwe. Yaani mama umekufa kufa, umepotea, huna, yani huwezi tena. Yule mama niliyomuomba kwamba katika masomo yangu haya nilimuomba kwamba ushuhuda wa mtoto wake ambaye yuko Promover TV, akawa ameniruhusu yule mama kuzungumza, lakini leo sizungumzi.
Akasema hivi, wakati ndo anamzaa mtoto wake huyo sasa, ambaye sasa yuko safi ndani ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Anasema kwanza wakati anamsukuma, madaktari wote walikimbia. Alimzaa chini chini kwenye kitanda cha leba, hapana, yeye akashuka chini, yuko peke yake. Alivyompushi mtoto wake akazimia, lakini wakati anampushi mtoto wake alipochomoka tu, kwa maelezo yule mama anasema mtoto wake alifunika kichwa. Kwa hiyo tumekuwa na maombi sana ya kuomba kwa ajili ya yule kijana, uso wake kuwa wazi, uso wake kuwa nuru, uso wake kuwa nuru. Maana alipozaliwa alikita chini uso, hakutaka kuangalia nyuma wala mbele, so uso wake ulijificha chini. Sasa mtu wa masomo ya ukombozi hapo tuna maana kubwa, ameficha maisha yake, ameficha maisha yake yote yameshaharibikia hapo, kwa sababu uso wake alikuwa ameuinamisha chini. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Jana nakumbuka mbali sana. Uso wake alikuwa ameficha chini. Hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya kikawa. Lakini tumeanza maombi, tumeendelea maombi, na pia mwenyewe amekuwa na jitihada sana ya kujifungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule mama anasema baada ya kumzaa tu mtoto wake, yeye akazimia. Alizimia siku nzima. Hiyo yote ni safari ya kuwa maisha magumu kwa huyu mtoto wa kiume. Unaona sasa leo ambavyo imetulazimu tusimame tuomboleze, tusimame tuomboleze kwa ajili ya mtoto wetu wa kiume, mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa mama yake. Asubuhi tulizungumza kwa habari ya Maombolezo 3:22. Aha, ni huruma za Mungu, ni huruma za Mungu tu, ndio maana hatuangamii. Haya, mchungaji, msomaji wangu pale kwenye vyombo, naomba unisomee Isaya 55:10. Isaya 55:10. Nimetangulia kuambia kwamba huu mkutano au hii semina, haya ni matayarisho, haya ni matayarisho ya huduma inayokuja mbele yetu. Haya ni matengenezo tu, haya ni matengenezo. Kwa hiyo tusipowaeleza nini kinachoendelea, wakati huo ukifika mtasema yale makutano pale ni mengi sana, wako kwa ajili ya nini? Hapana, tunaomboleza. Karibu msomaji wangu ulioko pale kwenye vyombo, Isaya 55:10.
Lo. Isaya 55 mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure.
Yes. Yes. Ndio. Neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, halitarudi bure. Neno la Mungu haliko bure. Neno la Mungu halijaja kudondoka hapa bure. Neno la Mungu halijaja Mwangoko hapa bure, haliwezi kudondoka bure. Kama mvua inaweza kushuka na kuja kuotesha ile mbegu ambayo mkulima ameiweka, je, neno la Mungu linaweza kupotea? Je, neno la Mungu linaweza kukimbia? Lenyewe likija, neno la Mungu ni uponyaji. Neno la Mungu ni uponyaji. Neno la Mungu ni uponyaji. Haleluya! Haliwezi kudondoka bure, haliwezi kudondoka bure. Hapana. Haya ni maandalizi, maandalizi ya kongamano letu kubwa, ambaye nitakuomba sana wewe unayesikia sauti yangu mahali popote, njoo tulie kwa pamoja, njoo tuomboleze kwa Mwangoko uko uponyaji, Mwangoko liko tumaini kubwa. Yesu ameweka mamlaka hapa, sio Mwangoko tu. Niombe hata kwenye makanisa mengine, hebu njoni, njoni, njoni tuumege mkate pamoja. Mtoto wa kiume ameaibika, mtoto wa kiume amefedheka, mtoto wa kiume ni shoga, mtoto wa kiume ni mwizi. Tutapata wapi wachungaji watakao kuja kusimamia makanisa ikiwa hawa wazee wangu karibu wanachoka na kustaafu kazi? Nani atakaye kuja kurithi hivi viti ikiwa watoto wetu tumewaacha? Mtu bangi anawahenyesha tu. Ikiwa watoto wetu tumewaacha, ole wa mwanamke aliyeacha mtoto wake, ole wa mwanaume aliyeacha mtoto wake. Yesu anasema, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Ole, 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 ole wa kanisa lililowaachia mbali vijana na kuwatenga na kusema wale ni wavuta bangi. Nani aende sasa akawachukue? Nani aende akawaomboleze? Nani aende akawalete huyu mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa mama yake? Unalia unasema, hapana, hapa Mwangoko pana wizi. Kwa nini usiibiwe? Kwa sababu mtoto ndivyo ulivyomlea. Tumekuita, njoo tuomboleze kwa pamoja. Kwenye semina hauji, kwenye mkutano hauji. Unataka nini sasa? Unataka Yesu akufanyeje? Utavuna kulingana na matunda yale unayoyapanda. Kila unachokipanda ndicho utakuja kukivuna. Utavuna wewe, wewe utavuna, utavuna wewe. Sisi tumenyamaza. Upandacho ndicho utakachokuja kukivuna. Kila ulichokipanda, hayo ndio atakuwa mavuno yako. Tumekuita, njoo tulie pamoja. Yuko Yesu ambaye, yuko Mungu ambaye alimwambia Hajiri, wewe Hajiri, malaika pale pana nani? Nini maana yake? Nani analia? Amegusa moyo wangu. Nani analia? Nani analia? Nani analia? Yuko jangwani. Mungu anamuuliza malaika, nani analia? Malaika anamwambia ni Hajiri. Anamlilia mtoto wake, mtoto wake wa kiume, mtoto wake. Huyu mtoto ameaibishwa, huyu mtoto anaitwa Ishmaeli, ameenda sasa jangwani, karibu anakufa na hana maji. Mungu akasema, ni mimi Mungu nimesikia. Mwambie Hajiri anyamaze, mwambie Hajiri anyamaze, mwambie Hajiri anyamaze, mwambie anyamaze, asiendelee kulia tena, mwambie anyamaze tu, maana hapo amesimama, kuna maji kwenye miguu yake, kuna maji, maji ya uzima bure, kuna maji. Mwambie Hajiri asilie tena, aangalie miguuni kwake, pana maji, maji ya uzima, ampe mwanae. Pana maji, Ishmaeli atakufa. Pana maji, hapa pana maji. Haijalishi Ishmaeli alizaliwa kwenye eneo la uzinzi, lakini ametoka kwenye viuno vya mwanangu Ibrahimu. Hivyo ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka, ninaachilia baraka maishani mwa Ishmaeli. Yeye atazalisha mafuta mengi sana. Naachilia baraka. Mwambie Hajiri hapo aliposimama, hapo aliposimama, hapo aliposimama, mwambie tu pana maji, pana maji, pana maji. Malaika anakuja mbio mbio, anakuja kumwambia, sikiliza Hajiri, wewe usilie, wewe usilie, umekanyaga maji, hapa pana maji. Anaangalia namna hii, maji hayaoni, maana macho yake yamefumbwa, maana macho yake hayaoni tena, maji hayaoni. Lakini saa ya Bwana ikafika, saa ya Bwana ikafika. Akaambiwa ya kwamba Hajiri, umefungwa macho yako. Akakamatwa macho na yule malaika, akamfumbua macho, akamfumbua macho. Biblia inaniambia ya kwamba Hajiri akaangalia chini, akayaona maji, maji ya kumpatia mwanawe, maji yenye uhai, maji yenye uzima bure, maji yenye chemichemi ya uzima, maji yaliyojaa baraka, maji yaliyojaa mamlaka, maji yaliyojaa uweza. Yale maji yamejaa maji, yale maji yamejaa mafuta. Maana ile nchi sasa, hiyo nchi ndio inayoongoza kwa mafuta. Hapana. Sikiliza Hajiri, usilie tena, nenda kachote haya maji, mpatie mwanao, mpatie mwanao, mwanao anywe haya Sema kwamba baada ya kumpatia ile maji kifo kikakimbia. Haleluya, haleluya. Kifo kikakimbia. Kifo kikakimbia. Kifo kikakimbia. Kifo kikakimbia. Natamani kuomba na mwanamke hapa. Natamani kuomba na mwanamke. Dakika zangu ni chache sana. Chache sana. Natamani kuomba na mwanamke. Yule mwanamke anayetaka tuombe pamoja na yeye hapa, naomba akimbia achomoke kama risasi. Naomba akimbia achomoke kama risasi. Yule mwanamke anayesema ya kwamba yeye amechoka, maana anataka maji ili akampe mtoto wake. Anataka, jamani, hatubembelezani. Kama unakuja kwa taratibu tunamaliza, tunamaliza. Tunamaliza. Naomba wanawake watano tu wanamtosha. Wale wanaotaka wawape watoto wao watano tu, wasizidi watano. Watano tu, watano tu. Wakifika hapo watano naishia hapo, wengine wanarudi, wengine wanarudi. 1, 2, 3, 4, 5. Mbona mmezidi? Shika tumbo lako.
Hallelujah.
Shika tumbo lako. Shika tumbo lako.
Yes.
Karibu mtumishi wa Mungu. Karibuni watumishi wa Baba.
Hallelujah.
Karibuni watumishi wa Mungu. Shika tumbo lako.
Hallelujah.
Shika tumbo lako.
Mwanamke, bado unakaribishwa nafasi hii, kimbia njoo.
Shika tumbo lako. Funika macho yako.
Funika macho.
Baadaye nitawachia wachungaji. Funika macho yako huku ukiwa umeshika tumbo.
Hallelujah.
Tumbo la uzazi, mahali ulikomchukulia mtoto wako wa kiume.
Shika tumbo lako.
Leo anakutesa, leo anakutukana, leo ana mdomo wa kukusemea, leo ana mdomo wa kukutukana.
Hallelujah. Haijalishi hata kama hauko hapa, popote ulipo, shika tumbo lako.
Machozi ya yule mwanamke Hajiri, machozi ya Hajiri.
Mungu atakusaidia ulipo.
Alilia sana, hebu lia, hebu lia, hebu lia, hebu lia.
Popote, popote ulipo, shika tumbo lako.
Wanawake wana machozi. Hebu lia, hebu lia tu, wewe lia tu. Hata Hajiri alilia, alilia, alilia Hajiri, alilia Hajiri, alilia Hajiri.
Lia kwa ajili ya tumbo lako. Lia kwa ajili ya tumbo lako.
Hebu lia tu, hebu lia tu, wewe lia tu, wewe lia tu, wewe omboleza.
Kumbuka watoto wako walipo. Kumbuka watoto wako walipo.
Hajiri alilia, Hajiri alilia, Hajiri alilia, Hajiri alilia, Hajiri alilia.
Wanakutukana wakati mwingine, wanakudhihaki wakati mwingine, wanakimbia, hawana huruma na wewe, hawakujali
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
tena, wanajali watu wengine kuliko wewe, wanaangalia watu wengine kuliko wewe.
Asante Yesu. Amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Naomba tufuatilizane maneno haya, alafu niwaachie wachungaji.
Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah.
Naomba tufuatilizane maneno haya.
Haya, nyamaza,
Asante Yesu.
Naomba tufuatilizane maneno haya.
fuata maneno haya kwanza.
Naomba tufuatilizane maneno haya alafu niwaachie wachungaji.
Amen.
Yaani machozi yako ndio yanaenda kugeuza moyo wa Mungu leo. Machozi yako, machozi. Hajiri kilichomuokoa ni machozi, ni machozi. Mwanaye anakufa, mwanaye anakufa, mwanaye anakufa. Na kila mwanamke anayesikia sauti hii, kila mwanamke, unaweza kuona kama tunapoteza muda, lakini hivi vitu tumemaanisha sisi na watoto wetu. Fuatiliza maneno haya, sema: Bwana Yesu, nimekutenda dhambi, mimi mwanamke niliyemzaa mtoto wa kiume. Bwana Yesu, nisamehe, nisamehe mimi na mwanangu, nisamehe mtoto wangu wa kiume nilimuweka kwenye tumbo langu. Leo hii yametokea hayo mabaya, hayo yanasema kwake. Bwana Yesu, nisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, nikumbuke leo, tumbo langu la uzazi, tumbo langu la uzazi lililombeba mtoto wa kiume, lililombeba mtoto wangu wa kiume, tumbo langu la uzazi, nikumbuke Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikumbuke leo kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwenye ufalme wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Nenda kwenye maombi sasa. Lia sana, Saidia
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu.
ni machozi.
Elikibo,
Wewe ni Mungu Baba, sema na watu hawa.
wewe Shaddai, Mungu kwa jina la Yesu aliye hai,
Ingia kwenye maombi katika jina la Yesu, damu ya Yesu, katika damu ya Yesu,
Jehova Nisi.
haribu laana
katika damu ya Yesu. Iko aibu kwa huyu mwanamke, iko aibu kwa huyu mwanamke, iko aibu kwa huyu mwanamke.
zilizokuwa juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe Bwana, ikapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Toka kwa jina la Yesu. Laana zote, laana zote kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuachilia Baba, wewe ni Mungu ambaye
Jina la Yesu.
Wewe umeahidi ukweli
Laana zote ninavunja, ninavunja, ninavunja.
katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, wamama hawa, wamama hawa, wamama hawa wamelia mbele zako kwa uwezo umepatia Jehova, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia uwezo wako.
Naharibu kwa jina la Yesu. Laana zote kwa kila zote kwa jina la Yesu aliye hai. Vifungo vyote vilivyofungwa juu ya watoto wa kiume, juu ya watoto wa kiume, juu ya wamama hawa na wengine ambao hawako hapa, wako majumbani.
Wewe ni Mungu Baba heri Baba, wakapata kukombolewa.
Yesu Kristo, lete uzima, lete uponyaji mpya kwa jina la Yesu Kristo, lete uhai mpya tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu wa Nazareti, neema yako Baba, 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 neema yako Baba ikapate kuonekania kwa watu wako hawa Baba, matumbo ya kina mama hawa, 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 tunaweka mikononi mwako, tunatazama Bwana, wewe ni Mungu ambaye unaweza, unatenda matendo makubwa, fungua viuno vyao, watoto wa kiume Baba waliopotea, tunawatafuta Baba, tunawaita Baba, tunawaita Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Simama upya tena Bwana juu yao, kama ulivyomsikia Hajiri, kama ulivyomsikia Hajiri, kama ulivyomsikia Sara, kama ulivyomsikia Sara, wala ukamsikia kama ulivyomsikia Hana Polia, Bwana ulimsikia akapata mtoto wa kiume, akapata mtoto wa kiume katika jina la Yesu aliye hai. Kama Bwana alipolia mke wa Manoa akapata mtoto anaitwa Bwana, nakemea laana, navunja laana, nakemea laana, navunja laana, teso, ugonge, madawa ya kulevya, ulevi, uzinzi uliokithiri, kila aina ya uharibifu uliojitokeza kwao, ninakemea, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha.
Safisha, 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 ondoa vifungo vyote, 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 ondoa pingu zote, ondoa mashamba yote katika jina la Yesu. Tunataja jina la Yesu, tunalitaja jina la Yesu, maana ni takatifu mwenye uwezo na mamlaka. Katika jina lako Yesu, wewe umeahidi baraka, ukatutembelee, ukatutokee, ukatuonekanie katika anga ile Baba, wakina mama hawa Baba, watoto hii Baba, kizazi hiki Baba, familia hii Baba, uzao huu Baba, tuko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, tunaachia uwepo wako Baba.
Mwite mtoto popote alipo, mwite mtoto wako popote alipo, mwite mtoto wako popote alipo, mwambie arudi, mwambie arudi, tamka kwa mdomo wako, mwambie rudi, tamka kwa jina lake, mwite kwa jina lake, mwite kwa jina lake, yule unaita amepotea, mwite kwa jina lake, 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 popote alipo,
Wewe umesema, umesema Baba, umesema, umesema Baba, umesema, umesema Baba, umesema, umesema Baba, umenena, umenena Baba, kazi yako ni ya kweli Baba. Katika jina la Yesu tunakataa, tunaendelea Baba, ukatokoza Mungu, ukawafungua watu wako hawa, wakapokea huduma Baba, katika jina la Yesu.
seme, seme, seme wanao, tamke wanao, popote alipo, sema, sema, seme, tunarudisha,
Asante Mungu, asante Mungu, asante Mungu,
Asante,
tunarudisha
asante Mungu, asante Mungu,
asante.
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la
Maombi haya yataendelea tena,
kwa jina la
Yesu, katika jina la Yesu.
maombi haya tutaendelea kwenye semina leo jioni.
jina la Yesu aliye hai.
Haleluya,
Maombi haya
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu
haleluya,
tutaendelea jioni,
na ukuu wako
haleluya,
tutaendelea jioni,
katika jina la Yesu.
Amen.
usikose. Naomba leo ibada ya leo iwahi kuanza kabisa,
Asante Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
ikiwezekana saa 2 tu saa 3 tuwe tumeshaanza.
Amen. Asante.
Aha.
haleluya.
Machozi ya mwenye haki yana majibu.
Amen.
Asante Yesu,
Amen.
Njoo kwenye maombi ya usiku, usiache kuja,
Amen.
asante Yesu,
usiache kuja.
Amen.
wewe ni wa ajabu,
Haya,
Hallelujah.
ndivyo ulivyo.
usiache kuja.
Amen.
Tenda Baba.
Naomba tumshukuru Mungu, naomba tumshukuru Mungu, Mungu
Haleluya, amen.
Amen.
wa Isaka, Mungu wa Eliya, Mungu
Hallelujah.
Katika jina la Yesu, ee Mungu.
wa Yakobo. Wewe ni Baba, wewe ni Mwana, wewe ni
Haleluya, katika
Hallelujah.
tumaini langu, wewe ni Bwana wa vita, wewe ni chemichemi ya uzima.
jina la Yesu. Fanya kazi yako Mungu,
Asante Yesu.
Mungu, ninakushukuru sana,
fanya kazi yako Mungu,
Amen.
ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Bwana.
fanya kazi yako Mungu, fanya kazi yako Mungu.
Katika hali ya kushukuru, pokea
Amen.
Yesu Kristo,
uponyaji. Katika hali ya
Amen.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
kushukuru, pokea uponyaji. Pesa yote, maumivu yote, yote ya kuondoka katika hali ya kushukuru, hiyo aibu ishe, basi na ushindi. Jina la Yesu.
Tenda, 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 tenda.
Iondoke, iondoke,
Haleluya, haleluya,
Amen.
itoweke kwa jina la Yesu aliye hai.
haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, amen.
Haleluya makutano,
Amen.
haleluya makutano.
Amen.
Mwenye kuendelea kuomba mwache tuendelee kuomba, Mungu anamhudumia.
Haleluya, haleluya,
Mwenye kuendelea kuomba mwache endelee kuomba.
amen.
Tunamshukuru Mungu sana.
Leo kuwepo mahali hapa siku yetu ya pili. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu pendwa Promover TV, tuko hapa kukutambulisha ya kwamba eneo hili ndio litakuwa kuwepo kwa ajili ya maombi ya kuombea kiuno cha mtoto wa kiume. Hivyo karibu sana, hawa ndio wenyeji wa Singida, wanakupenda na wanakukaribisha sana. Leo ni siku yetu ya pili kwa maandalizi. Mungu wa Isaka, Mungu wa Elia, Mungu wa Yakobo, ninakushukuru sana. Upewe sifa kwa maandalizi haya ya kongamano kubwa la kuombea mtoto wa kiume. Hata sasa Bwana umetusaidia, hata sasa umefanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tukiomba na kuamini. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.